Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Kurumba Lebabas na hii ni The Big Interview. Kwa kiasi kikubwa imezidi kubadilika kutokana na nyakati na mazingira kama ambavyo nimekuwa nikikujuza. Tulianza na wanasiasa na sasa imekuwa jukwaa la watu kupaza sauti. Juzi tulimalizana na Askofu Dr. Mollel ambaye yeye ni askofu Monaban. Alieleza kwamba alipata hasara ya kiasi cha fedha zaidi ya bilioni 17 za Kitanzania. Leo hii tuko na Mtanzania mwingine ambaye naye pia anakuja kupaza sauti kwenye The Big Interview akieleza kwamba amepata hasara zaidi ya milioni 200 za Kitanzania akiwa ni mwekezaji kijana mdogo kabisa katika jiji la Arusha. Eneo ni stendi ndogo, na wale ambao yeye anaamini kwamba wamesababisha pate hasara ni viongozi wanaosimamia halmashauri ya jiji la Arusha, wengine ni wateuliwa wa Mheshimiwa Rais, wengine ni wafanyakazi waajiriwa ambao wanalipwa mishahara inayotokana na jasho la wananchi, akiwemo yeye kwa kulipa kodi. Anafahamika kwa jina la Noel Mgasa. Upande wangu wa kulia, kwako ni kushoto. Ana simulizi ndefu lakini yenye kudai haki ambayo anaona kwamba amenyimwa ama imeondolewa mikononi mwake kwa kuonewa. Noel Mgasa, habari yako bana?
Naam. Salama kabisa.
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana. Nashukuru sana. Sijui wewe unaendeleaje, pole na majukumu.
Of course, si tuko vizuri na una bahati, mara nyingi Big Interview tunaifanyiaga nje ya ofisi, lakini leo tunaifanyia ofisini.
Naam, naam.
Na hii ni mahususi kwa ajili yako kwa sababu
Ndio.
ulinieleza kwa uchungu sana. Huo uchungu pia nataka waeleze Watanzania na baadhi ya viongozi ambao unaamini wewe wana uwezo wa kusikiliza na kile ambacho unahisi ni haki yako ikarejeshwa kuwa kwako.
Ndio. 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 Kwa majina naitwa Noeli Wilson Mgasa, ni mfanyabiashara hapa jijini Arusha na ofisi zangu zilikuwa ziko pale stendi ndogo. Miaka ya nyuma kwenye miaka ya 2019 nilikuwa nina wazo la kufanya biashara, na kutokana na wazo langu na ile idea niliyokuwa nayo ni kufanya biashara kubwa kidogo. Hiyo biashara ilikuwa ni biashara ya saluni. Kwa hiyo nilivyokuwa natafuta eneo nikakutana na wamama wawili walikuwa na eneo pale maeneo ya stendi ndogo, wakakubali kunikodishia lile eneo. Walipokubali kunikodishia lile eneo mwaka 2019 kibanda namba 125 na 126, kwa kuwa nilikuwa na wazo kubwa la kutengeneza ofisi kubwa zaidi, ikabidi niweze kuvunja. Nikavunja lile eneo kwa sababu wao walisema kwamba ni vibanda vya eneo ni la serikali, kwa maana ya kwamba ni eneo la jiji la Arusha.
La jiji la na kwa wasiofahamu stendi ndogo pale kuna frame ambazo inaelezwa kwamba waliojenga walikuwa ni wafanyabiashara.
Ndio. Naam.
Eneo lilikuwa ni la jiji, waliwapa ofa kwamba wajenge pale alafu wafanye biashara kwa muda wa miaka 10, kisha jiji la Arusha kwa maana serikali ichukue, alafu wao waanze kulipa kodi kama wapangaji.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo wakati unapangishiwa ilikuwa katika hatua ambayo bado mikataba yao haijaisha na serikali, sio?
Ndio. Ni kweli ilikuwa bado haijaisha na serikali.
Kwa hiyo ulikuwa unawalipa kodi wao kina mama wawili.
Kwa hiyo nilikuwa nawalipa kodi wao toka hiyo mwaka 2019, lakini wakati navichukua vile vibanda vilikuwa bado ni frame tu za kawaida, lakini kwa sababu ya wazo langu na biashara nilikuwa naitaka ya standard ya hali fulani ya tofauti, ilibidi ni lazimike kuvunja.
Vilikuwa bado frame.
Nikavunja vile vibanda vyote nikaviunganisha kwa kimoja na nikajenga upya, lakini nikajenga kwa maana ya gorofa sasa, havikuwa tena vibanda vya kawaida.
Kwa kukaa kuna chumba chini na kuna chumba juu.
Yes, kwa hiyo chumba chini pamoja na juu.
Na hiyo saluni ulikuwa unaifanya ilikuwa ni saluni ya namna gani?
Kwa
Kiume kike?
saluni ya kike, lakini ilikuwa ni saluni ambayo inajihusisha na mambo pia ya kuuza vipodozi na vitu mbalimbali mle ndani vinavyohusiana na watoto wa kike.
Okay. Kuvunja tu peke yake na kujenga hiyo gorofa ilikugharimu kiasi gani?
Actually kwa sababu unajua ile ni stand na ujenzi wa mjini unajua ni gharama sana. Nilikuwa nime hire engineer na bahati nzuri na mikataba na nini ambayo ilikuwa imetumika inazidi zaidi ya milioni 75. Kwa hiyo ukipiga mahesabu mpaka decoration na nini, nafikiri naweza kufika kwenye milioni 100 na kitu. Yes. Kwa hiyo nilipofanya ujenzi ule, nikaanza biashara nikiwa nawalipa kodi wale watu, lakini baada ya wao sasa kumaliza na mkataba wangu kuisha na wao, mimi niliendelea kupatumia pale, lakini baada ya huo muda kupita sasa, Jiji wao jiji kama jiji, kwa sababu walikuwa hawawatambui tena wale watu mwanzo, ikabidi waseme kwamba wanahitaji kutengeneza mikataba na watu ambao wapo pale kwenye lile eneo ambao ni wafanyabiashara wanaowatambua.
Mimi nimetoa room mpaka Jumamosi, watu wao wamejaza mikataba na wao wamelipa tozo mbalimbali, lakini baada ya Jumamosi tutatangaza mnada wa vibanda vya biashara. Ruksa, hata yule aliyoko dukani, yule aliyoko na mkataba ataomba.
Tangazwa mnada. Sasa akitangazwa mnada na wewe mama umekaa miaka 20, unategemea nini?
Kabisa nimpigie nimweleweshe.
Naomba umpigie mwisho kesho saa 4. Asipokuja kusaini mkataba, wewe unatakiwa usaini mkataba, na ukishindwa kusaini mkataba tutamweka mtu mwingine.
Kwa kutokana na hiyo hofu ya mimi kupoteza kitu ambacho nimeshakiwekezea gharama nyingi, nikaona kwamba ni vizuri nikajitokeza na kueleza kwamba jamani, mimi kwangu pale nimefanya moja mbili tatu. Kwa hiyo moja kwa moja jiji walivyoona, basi wakanipatia mimi mikataba ya hilo eneo.
Na wakati unakupa mkataba ulikuwa mwaka gani, na hawa kina mama walikuwa hawana mkataba?
Wakati wananipa ile mikataba, wale wamama hawakuwepo na mikataba. Lakini pia mikataba mimi nilipewa na mkurugenzi mwenyewe wa jiji baada ya kuja na kuvisit maeneo yote na maduka yote ya pale stendi ndogo, na akasema, bwana, mimi ninachotaka na kupatia mkataba na nakupa siku ya leo tu, kama hauta saini hii mikataba basi hili jengo nitampa mtu mwingine. Kwa hiyo badala ya hofu hiyo nikaona basi ni vizuri nikaweze kufanyaje kusaini ile mikataba, nikaiwasilisha na nikapewa ile mikataba, ambalo hicho kitendo hicho kimefanyika mwaka jana. Mwaka jana ndipo nilipoweza kukabidhiwa hiyo mikataba yote na mkurugenzi wa jiji Wa sasa hivi ndio.
na mkurugenzi wa sasa hivi.
Baada ya kukabidhiwa ile mikataba, basi mimi nikaendelea kufuata utaratibu wa serikali.
Mikataba ilikuwa inaelezaje? Ilikuwa haiwatambui wale waliokupangisha wewe, wanakutambua wewe au ilikuwaje?
Mikataba ilikuwa haiwatambui wale, kwa sababu kimsingi hapakuwepo na mtu yote mwenye mkataba tena. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kwa moja na nitambua mimi kama ni mpangaji moja kwa moja wa jiji.
Kikatokea nini? Maana leo tunakutana hapa unalalamika kwamba huo utaratibu wa jiji kukupa mkataba ndo umekupa hasara hizo zaidi ya milioni 200.
Sasa hapo, ndugu mwandishi, ambacho sikielewi ni nini kimetokea ni kwamba baada ya mimi kupewa ile mikataba nilikaa mpaka kufika kwenye muda wa Januari hivi, wale ambao zamani walikuwa sasa ndio nina mikataba nao wale wa mama wakawa wamekuja kwangu kwa kusema kwamba wao vile ni vibanda vyao. Lakini katika mazingira hayo nikaendelea kusema kwamba sasa nashindwa kuelewa nifanye nini. Ilibidi nimrejee tena mkurugenzi kumwambia bwana, kuna hii adha naipata, nafanyaje? Lakini wakati mkurugenzi akiwa anajaribu kutafuta jinsi ya kusolve hiyo changamoto, haikupita mwezi, ndani ya huo muda mfupi tu akaja mtu mwingine ambaye alijitambulisha yeye ni dalali, amepewa dhamana na mkurugenzi, amepewa dhamana na mkuu wa wilaya, amepewa dhamana na OCD ya kuniondoa mimi pale. Sasa kimsingi wakati wanasema kwamba tayari wale watu wamepewa mikataba, mimi sikuwa najua, kwa sababu nikasema inawezekanaje kama ni ametoa mikataba, ina maana basi mimi inabidi nirudishe hii mikataba. Lakini sijai kuambiwa nirudishe mikataba, sijai kuambiwa nifanyaje, lakini mwisho wa siku huyu mtu anasema kwamba natakiwa nifanyaje, niondoke pale. Sasa
Na hiyo hoda wakati anakuambia alikupa kwa maandishi na ulipitia?
Hapana, hapana. Akanieleza sasa kwa kina, kwa maana ya kwamba yeye ametumwa na wale wa mama pamoja na OCD pamoja na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi, kwa maana wametoa baraka za mimi kuondoshwa pale. Na kitu ambacho anakihitaji ni nini? Anahitaji vitu viwili tu. Cha kwanza anahitaji milioni 40. Nikamhoji kwamba milioni 40 ni ya nini? Akasema kwamba wale kwa ajili ya kumalizana na wale wa mama. Sasa nikasema wewe umeniambia leo hii milioni 40 ni mkurugenzi ndo kakuagiza uje uchukue milioni 40 kwangu au ni nani kakuagiza hichi kitu? Lakini ikaonekana kwamba hakuna majibu. Nikauliza tena, sasa naomba basi nyaraka au document yoyote inayoonyesha kwamba umepewa hii idhini na hawa watu uliowataja. Lakini ikawa kuna kigumizi kwenye hicho kipengele. Huyu bwana akaniambia mimi nyaraka ninazo, isipokuwa siwezi kupatia hizi nyaraka mpaka unipe shilingi milioni 2, kwa sababu wale wa mama wamenipatia mimi hela. Ni kweli wamenipa hela nzuri, Lakini mimi nakuomba wewe mdogo wangu, najua uwekezaji uliofanya ni mkubwa sana pale, na mimi siko tayari upoteze pale, ila nachoomba unipatie shilingi milioni 2. Sasa kwa kweli nilikuwa nimepigwa na butwa, inatakiwa milioni 40 ambayo sielewi inaenda wapi, lakini pia inatakiwa shilingi milioni 2 ndio niweze kupewa nyaraka. Kwa hiyo nilipata utata sana juu ya hichi kipengele. Sasa katika mjadala wangu wa siku ile nikamwambia okay, sasa naomba nikuulize swali lingine la mwisho, samahani nakuwa msumbufu. Kwa mfano nimepata milioni 40, hii hela tunaipeleka wapi? Au tunakwenda kufanya biashara hii wapi? Hiyo biashara ambayo wewe unaisema. Akasema na hili jambo lilikuwa likaishie kwa OCD, kwa sababu kila kitu na mipango yote ilifanyika wapi? Kwa OCD.
Kwa OCD.
Ndugu mwandishi, kwa kweli alivyotaja vile nikasema hapa nimepata mwanga moja kwa moja, na nipasa mimi niende kwa OCD nikamuulize hichi kitu kimekaaje, maana mpaka dakika hii sina nyaraka yoyote wala notice wala chochote sijai kupewa, nafanyaje? Kwa kweli nikatoka pale nikaenda moja kwa moja kwa OCD. Nilipofika kwa OCD, ndugu mwandishi, bahati nzuri nikamkuta mwenyewe, nikamwambia baba, samahani, nimekuja mimi naitwa fulani na kuna mtu amejitambulisha anajiita dalali, anaitwa Ramadhani, ambaye kimsingi amesema yeye ameagizwa kuja kuniondoa kwenye biashara yangu, kwenye zile frame za biashara yangu, lakini katika maelezo yake ametaja kwamba mipango yote na kila kitu kimetengenezewa hapa ofisini kwako.
OCD.
Akasema unasema unaitwa nani? Naitwa Noeli. Akachomoa pamphlet moja kwa maana ya document. Alivyochomoa lile document ile akasema ndio naitwa Noeli? Nikamwambia ndio. Akasema ni kweli, na huyu jamaa ametoka hapa ofisini kwangu muda sio mrefu. Nikamwambia sawa mheshimiwa, mimi nimeambiwa nataka kuondolewa, lakini mimi sina notice, sina chochote ambacho kina nieleza nimekosea nini. Sasa mheshimiwa, na nimekuja kwako kwa sababu amesema hichi kitu kimetengenezewa hapa, naomba nisaidie, nifanyaje? Kiukweli ndugu mwandishi, hichi kitu kilianza kuniumiza sana akili. Baada ya pale akasema nieleze hebu hichi kitu kikoje. Nikamuelezea mazingira yangu ya biashara. OCD alisikitika, alionyesha kusikitika juu ya hili na akasema kwa nini hawa watu wanataka kupora mtu mali yake katika njia za kihuniuni namna hii? Kwa nini inakuwa namna hii? Nikamwambia ndio hivyo, na mimi mwenyewe niko kwenye mshangao. Hiyo document ambayo umeichomoa hapo mimi sina. Unaona? Na sijui yani ni nini kinaendelea. Kwa hajakupa document yote? Nikamwambia mimi sina document yoyote. Akasema sasa sikiliza, na nitawaita hawa watu watakuja hapa na huyo dalali na wewe mje. Nataka nijue changamoto yenu ni nini na kwa nini hawa watu wanataka kufanya ujinga kama huu. Nikasema sawa baba, nitashukuru, maana kiukweli yule bwana amenitamkia kwa kinywa chake kwamba mimi tarehe 21 ndio siku ambayo nitakuwa kuniondoa. Kwa hiyo naomba nisaidie kwa sababu kwa kama siku 3 au 4 hivi kwenda kwenye tukio. Sasa baada ya kufika pale kesho yake nikaenda tena kwa OCD kwa maana ya kuulizia kwamba kama ameshawaita wale wamama, lakini ikaonekana kwamba amekuwa busy hakuweza kuwaita. Nikaenda kesho kutwa yake tena, akaniambia niende mchana, nikaenda ule mchana, lakini hakuweza kuwaita wale watu. Ingawa katika kuendelea kutafuta sasa nilikuwa namuona yule dalali katika mazingira yale. Nini kilikuwa kinaendelea mimi sijui. Baada ya siku ya mara ya 4 nilipokwenda, ambayo ilikuwa siku ya Jumatatu, nikamwambia Mheshimiwa OCD, hichi kitu kimekaa vibaya. Mimi sina document yote mpaka sasa. Na kuomba mheshimiwa, kama kuna kitu chochote, mimi nakuomba kistopishe kwa sababu hakijakaa katika utaratibu unaofaa. Hiyo siku ya Jumatatu mimi pia nikachukua hatua nyingine ya kwenda kumfuata mkurugenzi wa jiji. Nilivyoenda kwa mkurugenzi wa jiji, kwa kweli nilienda moja kwa moja na kumwambia mheshimiwa, nimekuja hapa kutokana na kitu kinachoendelea mtaani, kuna mtu anaitwa fulani fulani. Huyo mtu amejitambulisha kwamba ameagizwa na amepewa baraka zote na wewe mkuu wa wilaya pamoja na OCD ya kuniondoa pale. Kwa kweli alihamaki mkurugenzi, akasema tena nyinyi watu wa stendi sitaki kuwasikia na naomba msinichafue, sijamwagiza mtu yoyote. Unaona, akachukua document akasema, unaona hii document? Hii document ina logo za serikali. Kama hana document kama hii ujue mimi sijatoa oda yoyote ile. Kamata huyo mtu weka ndani. Nikamwambia mheshimiwa, nimekuja kwa ajili ya kukupa taarifa. Hichi kitu kinaendelea na ni dhahiri kabisa kinaendelea, huyu mtu amesema ameagizwa hivyo. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kuona kwamba kama unaweza ukanisaidia kwa njia moja ama nyingine. Nasema hivi, kamata weka ndani kama hana document yoyote. Kwa kweli sikuwa na chochote cha kusema zaidi, nikasema basi nashukuru. Nikatoka pale nikarudi tena kwa OCD na kuendelea kusisitiza Kwa sababu ndipo nilipoelekezwa, mambo yote yamepangwa hapo. Mwandishi, nilichofanya nilianza kuingiwa na hofu, kuna uzito gani unaopelekea hili jambo lisipatiwe ufumbuzi, au angalau watu wakaitwa hawa, nikajua nini kinachoendelea.
Kwa hiyo wakati umepewa ule mkataba wa jiji tayari ulishaanza kulipa kodi.
Of course nilikuwa nimeshalipa kodi kwa sababu ilikuwa tayari nimelipa mara moja tu, kwa sababu walikuwa wananitambua na mikataba ilikuwa ishasajiliwa kwa jina langu mimi.
Mara moja. Kwa hiyo wanakutambua tafsiri yao. Kwa hiyo kama kukuondoa walipaswa kukuondoa jiji, sio mtu, kwa tafsiri hiyo, kwa sababu wao wameshachukua pesa yako, wanakujua wewe, sio wale.
Yes, yes, yes. Kwa hiyo ikawa hivyo, na baada ya pale sasa, baada ya kamati kuniita nikawaeleza. Kwa kweli kamati, kwa sababu kulikuwa na wanasheria wa jiji pale, lakini pia kulikuwa na watu wengine ambao sikuwatambua, lakini walikuwepo pale kwenye ile kamati. Nikawaeleza na wakasema basi huyo mtu atakaposema alipo huyo dalali niwaeleze waweze kumkamata. Ilipopita ile siku ya Jumanne ambayo ilikuwa ni tarehe 20, tukalala. Kesho yake sasa, ambayo ndio siku ya utekelezaji wa lile jambo ambalo yule bwana ameniambia, kwa kukosa jitihada za msaada, kupewa msaada juu ya kwa OCD, kwa maana ya kukosa msaada mwingine wote pande yote ile. Ile siku ya Jumatano nikatoka pale, kwanza nikaenda kwenye kamati, wakaniambia hiyo nimtafute mpaka nimpate. Kwa bahati nzuri yule bwana alikuja akanipigia simu majira ya mchana, lakini tayari kulikuwa na dalili za kundi kubwa sana kule ofisini kwangu wakizunguka zunguka mazingira yale, na mke wangu akawa anajaribu kuniambia kwamba kuna watu kama hivi, lakini mimi nikiendelea na jitihada za kuendelea kutafuta solution.
Dalali.
Nikawa yule bwana akanipigia simu. Aliponipigia simu nikamwambia wanasheria walikuwepo kwenye ile kamati, walikuwa na askari bahati nzuri, tukaenda mpaka stendi ndogo, tukawakuta pale kwenye entrance, wale watu wa yule mwanasheria pamoja na yule askari wakawakamata wale watu, wakawarudisha kwa mkuu wa wilaya, kwa maana ya kutaka kuwahoji wamepata wapi idhini na nani kawapa hicho kibali na nini. Na baada ya kuwahoji wakasema watu hivyo vitu havipo, na wakawaambia wasifanye hicho kitendo, lakini wawasubiri pale kwenye kamati mpaka watakapomaliza operation. Mimi nilitoka tena nikarudi kwa OCD na kumwambia, mheshimiwa, naomba usiruhusu askari wako wakaenda kwenye lile tukio, kwa sababu lile tukio halina kibali chochote, sina document yote niliyopokea mpaka sasa. Kwa hiyo kutokana na hayo mazingira, mwandishi, kilichotokea ni kwamba nikawa nimemweleza OCD ili anisaidie hayo mazingira yasitokee. Lakini kwa bahati mbaya alivyokuwa amepanic akanipa document, akasema kwa nini hawajakupa document mpaka sasa hivi? Akanipa document yake, akaniambia mnenda kapige copy hii document, peleka jiji wakupe majibu hichi ni kitu gani. Sasa kwa kuwa muda umeshaenda na lile tukio lilikuwa lifanyike kule na wale watu tayari wapo wanang'onga kule ofisini, kwa kweli alinipa document. Na ile barua aliyonipa ni kweli, barua hii hapa alinipa hii barua, na ukiangalia hii barua imeeleza kama vile mmoja kati ya wale wamama waliokuwa kwenye vile vyumba amelalamika mimi nilikuwa simpi kodi na vitu kama hivyo, lakini hajasema ni kodi gani ambayo sijampa na ni kitu gani ambacho sijamlipa. Na kwa hiyo kwa maamuzi hayo ameamua mimi kuniondoa. Ndiyo document ambayo nimepewa na OCD na sio mtu mwingine. Baada tu ya OCD kumsumbua sana na kutaka aniambie na kumwambia kwamba mimi sina karatasi wala document yoyote. Hii karatasi niliwapelekea watu wa jiji, yaani kwa maana wale watu waliokuwa kamati ya mkuu wa wilaya, na wakaona kweli ni kitu cha kihuni na sio oda ya mahakama na kitu chochote. Na baada ya pale wakaenda walipowakamata wale watu wakawahoji, wakaonekana hawana hicho kitu. Sasa baada ya wale watu kukamatwa, mimi niliitwa tena kwenye kamati. Nilipoitwa kwenye kamati pale nikachukua kama almost kama nusu saa, nikaenda kwenye ile kamati. Nilipoenda pale sikuwakuta wale watu. Lakini nilipofika pale kwenye kamati kwa mkuu wa wilaya, wale watu hawakwepo. Nikamkuta mkuu wa wilaya. Lakini wakati nikiwa najaribu kuongea baadhi na watu pale, nikapigiwa simu, bwana, vitu vyako vimerushwa nje. Nikamwambia kwa nini vinarushwa nje, nini kinaendelea? Bahati nzuri mkuu wa wilaya alikuwepo pale kwenye corridor. Nikamfuata, nikamwambia mheshimiwa, naomba nisaidie, niko chini ya miguu yako, naomba tuongee dakika moja. Kweli mkuu wa wilaya hakusita, akanichukua tukaingia ofisini kwake mimi na yeye, na nikamuomba, nikamwambia mheshimiwa, kuna kitu kinaendelea stendi ndogo, ofisi yangu imevamiwa, vitu vinaondolewa, sina document yoyote niliyopewa mpaka sasa mheshimiwa, ninachokuomba Nisaidie kustopisha hili zoezi. Kuna huyu dalali anasema umempa idhini wewe OCD pamoja na mkurugenzi, naomba nisaidie, niko chini ya miguu yako na kuomba nisaidie. Kama kuna changamoto yote, kuna shida yote, mimi niko tayari kuwasikiliza, tukaongea, tukasolve. Ah, haina shida, wewe nenda. Akanijibu kwamba haina shida, wewe nenda, mtaongea tu, hamna shida. Kiukweli pale pale nikampigia yule dalali, nikampa simu ya kwangu mimi, nikampigia yule dalali kwamba niko kwa DC, naomba ongea na nani? Na huyu dalali. Unaona? Naomba ongea na huyu dalali, nani, ongea na DC hapa mara moja. Basi DC akawa anaongea na yule dalali, ameongea naye akiwa anajaribu kumwambia bwana, huyu bwana yuko ofisini kwangu, naomba umsikilize, anakuja hapo ofisini. Naomba umsikilize, mweke mambo yenu sawa. Nikamwambia DC, mimi nakuomba mstopishe kwa sababu nimeambiwa anatoa vitu nje. Lakini DC aliendelea kuniambia wewe nenda tu, hamna shida, mtayaongea. Kwa kweli moyo ulikufa ganzi, kwa sababu tena nikaona sina msaada wa kustopisha hilo zoezi. Nimesumbuka kule kwa OCD imeshindikana, lakini pia nimekuja hapa kwa mkuu wa wilaya ambapo tukio linaendelea kule. Nilitoka pale kwa mguu, nafika ofisini kwangu, 99% ya vitu vyote vya frame yote kuanzia floor ya juu mpaka chini vimekwisha kutupwa nje.
Turudi hapo kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya tulizungumza naye akidai kwamba wewe hakufahamu na ofisi yake ni kubwa, huenda ulikutana na mtu mwingine.
Hapana. Ndugu mwandishi, mimi ni kijana na sina sababu yote ya kuongea uongo. Ukweli ni kwamba niliongea na yeye moja kwa moja, yeye mwenyewe, na yeye ndiye mimi ndiye niliyepiga simu kwa dalali na nikampa simu nikiwa naye ofisini kwake, akaongea na dalali mwenyewe, nikimuomba mimi anisaidie kumuomba dalali aachane na kitu anachokifanya, lakini ikawa ndo hayo majibu yake aliyoyatoa.
Na unamfahamu kabisa.
Namfahamu kabisa.
Kabla hujaeleza ulichokikuta pale, kuna hii barua ambayo anaeleza kwamba alikuta kwa alipewa na OCD aende akatoe kopi. Mimi naomba niisome tu haraka haraka. Kwa hiyo hapa ni wao wenyewe, hakuna amri yoyote ya kisheria kwa maana ya mahakama iliyotumika kufanya.
Naam.
Na hapa inaelezwa pia kampuni inatarajia kufanya zoezi hilo kwa kushirikiana na uongozi wa serikali na mtaa, ikiwemo afisa mtendaji wa kata na mwenyekiti wa mtaa Leveros. Tunaomba ushirikiano wa jeshi la polisi katika kutekeleza hilo, kumtoa mpangaji huyo ili kumkabidhi mwekezaji halali. Kwamba wewe ulikuwa mwekezaji feki alafu kuna mwekezaji halali. Hivi jeshi la polisi wao huwa wanatekeleza oda iliyopo kisheria au ombi la mtu?
Naam. Naam.
Kwa sababu hii inaonekana ni ombi la mtu ambalo wameliomba jeshi la polisi, na wewe pia ulienda kwenye jeshi hilo hilo ukaomba wasitekeleze.
Naam. Naam.
Kwa nini unahisi wewe ombi lako alikufanyiwa kazi na ombi hili likafanyiwa kazi, au hawakwenda kwenye eneo la kutoa vitu kwenye ofisi yako?
Kiukweli askari walikuwepo, na kitu mojawapo ambacho kilinishoku zaidi ni kuwaona askari wakiwepo pale. Hiyo oda au hiyo ombi ambalo wamelifanya wao. Kumbuka mwandishi, mimi mpaka sasa hivi hiyo document nilikueleza nimeipataje, nilipewa tu kama copy na OCD, lakini hakuna mamlaka yoyote either jiji wenyewe kwamba wamenipa labda notice mimi nikaikataa au wamewahi kuniletea.
Na OCD ya.
Hapana, sijawahi kupokea mpaka muda huu ninapozungumza hapa. Lakini sijawahi kupokea pia chochote kile tofauti tu na mikataba niliyopewa na jiji, ndicho ambacho nilikuwa nakisubiria.
Okay. Tumalizie, ulikikuta nini pale kwenye ofisi yako?
Kwa kweli nilichokikuta mimi ni vitu vyote vimerushwa nje, kuanzia store. Ndugu mwandishi, cha kushangaza zaidi, yani tulikuwa tumechukua kama mkopo wa milioni kama 15. Tumefanya stocking na tumenunua material mingi tumejaza kule kwenye ile store. Lakini huwezi amini, muda ule nimefika mimi nilikuta hakuna kitu chochote mle ndani. Kwa sababu ile ofisi ni kubwa, nilikuwa naitumia kama store, lakini pia naitumia kama sehemu ya biashara kwa maana ya saluni. Lakini nilikuta kila kitu hamna tena, bila usimamizi, bila uhakiki wa aina yote wa mali zangu, na sielewi mpaka leo hii mali zangu zilipelekwa wapi, zimefanywa nini. Nasikia watu wengine wananiambia mara vitu vimeuzwa na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vikaendelea baada ya pale. Lakini ukweli ni kwamba nilikuta tu vitu vyangu vyote vimeshatolewa pale kwenye ile ofisi. Kwa hiyo mimi, kwa sababu mke wangu alikuwa analia sana na yeye ndo alikuwa muda wote amevamiwa na wale watu wote zaidi ya 20 na watu wamo mle ndani, watu wanamrekodi rekodi na masimu yao na nini. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni fedhea, na mimi kwa sababu ni binadamu na nina moyo wa nyama, kwa kweli niliumia. Nilishindwa kumwambia hata yani kuongea chochote pale. Zaidi tu nikapanda kule juu gorofani. By the way, nilijikuta tu katika hali ambayo siwezi kujizuia kulia, siwezi kufanya chochote kile zaidi ya kuona nitafanyaje katika haya mazingira.
Maana nikifikiria mkurugenzi tayari nimeshamfuata OCD, nimeshamfuata DC, lakini ni kuna giza ambalo hilo giza halina majibu kwangu. Unaona, halina majibu kwangu. Kwa hiyo nilipata wakati mgumu sana wa kimaamuzi na nitafanya nini. Kwa hiyo hilo jambo lilipita katika mazingira hayo, ingawa sasa baada ya pale, kwa sababu ya mke wangu alikuwa ameshalia sana na watu wameshakuwa wengi sana stendi pale. Nilichokifanya kwa kweli ikabidi tu nikamwambia mke wangu naomba tuondoke kwa sababu hakuna namna ya kufanya chochote kingine. Ilibidi niende pale kwa sababu walikuwa washachukua kila kitu. Kwa hiyo nilichukua tu ile daftari la mauzo, madaftari ya mauzo na leseni zangu za biashara pale ambazo zilikuwepo pale counter, kwa sababu ndio vitu ambavyo alikuwa navyo pale wife pale. Basi tukaondoka.
Wakati tunaanza interview tulisema kwamba umepata hasara ya zaidi ya milioni 200. Tunazicalculate vipi ili nisionekane kwamba niliwajaza wasikilizaji wangu na watazamaji wangu katika figa?
Ndugu mwandishi, kitu ambacho kipo ni kwamba lile jengo nililijenga upya. Kama nilivyokuambia, tulivunja mpaka chini. Baada ya kuvunja nikajenga upya kwa standard kabisa ya gorofa, na nilimuaccommodate engineer kwa gharama zake zote za kujenga kama gorofa. Na mikataba mpaka ya kujenga, kwa mfano na engineer, mkataba ni huu hapa ambao nilifanya naye engineer akajenga upya. Kwa hiyo kosti za kujenga ni ghali sana, tena hasa maeneo ya mjini nafikiri yani unaelewa jinsi gani ambavyo inagharimu. Lakini pia vitu vilivyokuwepo pale ni vingi sana. Hakuna saluni au jengo lolote pale ambalo unaweza ukafananisha au ukajaribu kukompea vitu na mashine zilizokuwepo mle ndani sana. Orodha yake nilishaiandaa, lakini pia nimekuambia kwamba ilikuwa ni store yangu. Nilikuwa na duka la simu, nilikuwa naweka pia ndo sehemu yangu ya store pale. Kwa vitu vyote vilikuwepo mle ndani. Lakini pia stock karibu ya milioni 15 yote nilikuwa nimeijaza mle ndani. Ya vipodozi na vitu vifaa vyote vya kutumia pale saluni. Nilikuwa nimejaza mle store. Kwa hiyo ni gharama kubwa, ni gharama kubwa. Ukicalculate tukija kwenye vitu pamoja na gharama ya jengo lenyewe, hata mtu yote anaweza akafika pale akaenda akaingia mle ndani akaona tulichokifanya, anaweza kujua kabisa kwamba kweli huyu mtu amepoteza kiasi gani.
Kuwepo huenda leo usingekuwa unalalamika kupata hasara namna hii.
Kwa kweli yani, kitu cha moja kwa moja ambacho mimi naona ni kosa kubwa sana ni kitendo cha mkurugenzi kutoa mikataba miwili kwa watu wawili tofauti, ambayo mikataba hiyo unajua mimi yani baada ya kunipa mimi mikataba, kama kulikuwa na sintofahamu yoyote ambayo ingemlazimu labda kama labda mimi sikustahili kupewa au vipi, basi angeweza tu kufanya jambo moja la kuweza kuniambia rudisha hiyo mikataba, haustahili kupewa, haustahili kupewa hii mikataba, alafu wanaotakiwa kupewa mikataba ni hawa watu.
Ambayo ni ipi? Maana hapa document tunazo.
Lakini sasa kitendo kile cha kunipa mimi mikataba, lakini tena akaenda kumpatia mtu mwingine baadaye, na sielewi ni nini kilitokea mpaka ajikute kutoa mikataba kwa watu wawili na anajua tayari mimi mikataba nimeshapewa. Kwa kweli hicho kitendo ndio kilicho nafikiri ndio sababu kubwa.
Naona ni kweli mikataba hapa inaonekana kwamba yote imetolewa na halmashauri ya jiji la Arusha na yote imetolewa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, na yote imetolewa katika vibanda au kibanda kimoja kwa maana ya namba 25. Ukiangalia hapa unaweza ukaona kwamba aliyetoa mkataba ni mtu mmoja, alafu sasa huyu amekuja kutolewa na mwenzake aliyepewa mkataba.
Kwa kweli hapo ndo unapoweza ukaona kuna changamoto kubwa kiasi gani, kwamba mkurugenzi huyo huyo aliyekiri kwamba huyu bwana ndiye niliyempatia mikataba wa kwanza, na baadaye kwa sababu hili jambo limetokea Januari, wao kupewa mkataba wamepewa Januari, lakini ilikuwaje hii mikataba ikarudishwa mpaka kwenye tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka jana? Ndo yale yale mambo ambayo nataka nikwambie kwamba ndugu mwandishi, yani kuna namna fulani ya kuweza kuchunguza vitu kama hivyo, ni nini kinaendelea mpaka kusababisha vitu kama hivyo, kwa sababu kama mimi nilipewa mikataba mwaka jana, lakini hawa watu wamekuja kupewa mwaka huu, nini kimetokea tena mikataba yote ikasoma ya tarehe 1? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unaweza ukakishangaa
Na hadi namba ya mkataba yani inafanana kila kitu.
na ndiye kupata haya.
Tumsikilize mkurugenzi wa jiji la Arusha ambaye yeye anatuhumiwa kwamba anatambua mikataba yote miwili na yeye ndo aliwashawishi pia wafanyabiashara wachukue Mikataba ya halmashauri ya jiji la Arusha, akiwaambia kwamba atawatambua hao wafanyabiashara waliopangisha na sio wale waliojenga vibanda kama wawekezaji, ili tu serikali ipate mapato yake, lakini pia utaratibu wa kuwaeleza wale wawekezaji wa awali waliojenga vile vibanda kwamba mkataba wao uliisha na vile vibanda ni mali ya halmashauri ya jiji la Arusha. Kwenye simu tumeongea naye.
Siwezi kusema lolote kwa sababu umenitajia Noeli, mimi simjui, la kwanza, lakini sina malalamiko ya yeye kwa barua kwamba bwana mkurugenzi, mimi nilipewa mkataba huu, lakini mbona nimeondolewa?
Ndio.
Sasa anawezaje kuja kulalamika kwako wakati mimi niliyemkosea hataki kuja kunilalamikia?
Anasema
Lakini mimi ninachokwambia, nisikilize, ninachokwambia mimi, believe or not, kosa lililofanyika stendi ndogo ni watu kujitwalia mamlaka ya kuwapangisha watu, na wale watu waliopangishwa ndio wenye right ya kufanya biashara kwa sababu wanalipa leseni jiji. Yaani sisi jiji tunapata mapato kwa watu wanaofanya biashara, si umenielewa?
Na huyo ni miongoni mwao.
Wale wametumia mwanya wao wanaonyanyasa wafanyabiashara wetu.
Sasa huyo ni miongoni mwao ambao wananyanyasa.
Ndio nataka sasa nisikilize, mimi sijui kama ulishawahi kunitumia, mwambie uje naye ofisini kwangu, alete na nyaraka na barua ya malalamiko, mimi nichukue hatua.
Nafasi yako ni lini mkurugenzi, nije naye?
Mimi niko ofisini sasa hivi.
Sawa, nitakuja naye muda sio mrefu.
Haya.
Baada ya simu hiyo nakumbuka tulienda ofisini kwake.
Naam, tulienda ofisini kwa mkurugenzi baada ya kusema tuende ofisini.
Na akasema hakufahamu, na ulipofika pale akasema nakukumbuka.
Kabisa kabisa.
Alikupa ofa ya kusema kwamba kama hilo limetokea, kwanza yeye ataenda mahakamani kutoa ushahidi kwamba wewe ndio uliopewa mkataba.
Naam. Naam.
Wale wa mama hawa, na akasema haki ya Mungu wale kina mama watafungwa kama wamefanya hivyo. Unakumbuka hiyo?
Ya, nakumbuka vizuri, na akasema kwamba wamemtapeli sana huyo kijana, na huyo kijana ameumia sana kwa sababu fedha zake nyingi amepoteza, amekuwa amewalipa hela nyingi, lakini wamekuwa hawaleti fedha huku jiji.
Na mwisho kabisa akakupa ofa kwamba utapatiwa eneo lingine la kufanya biashara. Kwa nini ulikataa hiyo ofa?
Nilikataa ile ofa kwa sababu gani? Namba moja, lile eneo toka limefanyika hilo tukio, kwanza lile eneo lilikuwa hakuna kinachoendelea pale. Lakini kama nilivyokuambia, lile jengo nilijenga kwa gharama kubwa na lilikuwa lipo katika structure ya plani ya biashara nilikuwa nataka kuifanyia. Kwa hiyo niliona kwamba kwa nini asifanye maamuzi ya kuwapa wale wanaolalamika au wanaosema waliopelekea haya mambo mengine yakatokea, kwa maana akawapa hilo eneo lingine, halafu mimi nikaendelea kufanya shughuli zangu. Lakini sasa kitu kingine lakini ambacho kinanipa wakati mgumu, mpaka sasa sitambui vitu vyangu viko wapi. Sitambui viko wapi, vimefanywa nini, sielewi viko wapi mpaka sasa. Kwa hiyo ndio maana nilikataa. Kwa kweli hiyo ndio sababu kubwa ya msingi.
Ehe, unapaza sauti kwa nani na kipi ambacho unatamani kifanyike kwako wewe, lakini pia kwa wale ambao wanahisi hawakutekeleza wajibu wao sawa sawa?
Mheshimiwa mwandishi, mimi naomba serikali inisaidie. Nimejitahidi, nimekwenda kwa mkurugenzi, nimekwenda kwa mkuu wa wilaya, nimekwenda kwa OCD, lakini pia nimejitahidi kwenda kwenye mamlaka zote. Nimejitahidi sana kutafuta haki yangu iko wapi. Ninaomba serikali inisaidie. Sehemu pekee ambayo nilikuwa sijaweza kufika ni kwa mkuu wa mkoa tu. Kwa hiyo naomba msaada, nisaidiwe, serikali inisaidie, mkuu wa mkoa anisaidie, labda ndo mamlaka pekee ambayo sikuweza kufika, ambaye ndo mkuu wa mkoa wa Arusha, ndugu Paul Makonda, anisaidie.
Ameni mkuu wa mkoa Paul Makonda.
Anisaidie kama kijana. Pale nilikuwa na wafanyakazi karibia 9. Wote wale vijana mpaka leo wananidai, nimeshindwa kuwalipa kwa sababu tumeondoshwa kwa ghafla, kwa dharura, bila kuwa na document ya aina yoyote. Ofisi yangu inafunguliwa kuanzia saa 3 asubuhi, inafungwa saa 4 mpaka saa 6 usiku. Wanasema sijui kuna notice na nini, yaani kitu chochote kinachozaliwa najua ni uongo uongo, na hayo hayo mazingira ya rushwa. Mheshimiwa ameongea kwenye vyombo vya habari, anachukia sana rushwa, anachukizwa sana rushwa na mambo yanayosababishwa na rushwa. Hapa kuna shida kubwa sana na yaani kuna shida kubwa sana kwenye hili jambo. Kwa jitihada nilizozifanya ninajua kabisa kuna mianya na kuna harufu kubwa sana ya rushwa kwenye haya mambo. Namuomba mheshimiwa anisaidie kama kijana ambaye niliamua kuacha mambo yote Nikaamua kujituma na kusaidia vijana wenzangu ambao nilikuwa nimewaajiri pale karibu 9 na familia yangu. Mwanangu mpaka leo haendi shule, nadaiwa na benki, wanataka kuuza nyumba yangu kwa sababu tu sina namna yoyote. Vitu vyote ambavyo nimevinunua nikajua vinaweza nikafanya biashara nikarudisha na marejesho, lakini sina tena namna yoyote ya kufanya sasa hivi. Kwa hiyo ninaomba, na hili kosa pia ambalo limefanyika na mkurugenzi sio kwangu tu, limefanyika kwa watu kadhaa. Ninaye dada mmoja ambaye namkumbuka, na yeye alikuwa na changamoto kama ya kwangu, na alikuwa alimanusura afanyiwe kama kitendo ambacho nimefanyiwa mimi. Na huyu mtu ambaye amefanya hichi kitendo anajinadi na ujisifu kwamba amewafanyia watu wengi na ndio maana ameweza kunifanyia mimi. Kwa hiyo kuna watu kwa kweli ambao wanakwamisha sana jitihada za watu, wanakwamisha sana jitihada za watu kujituma. Katika kitendo hichi kilichofanyiwa, kama ni mtu mwingine anaweza kuamua vitu vibaya sana. Sasa kwa nini sisi tuwe vijana wabaya wakati tuna misingi ya kuweza kujituma, tuna ufahamu wa kuweza kufahamu hili ni jambo jema, hili jambo baya? Kwa hiyo tunaomba tusaidiwe, tusaidiwe. Nimeanza kufanya biashara ile toka mwaka 2019. Huu ni mwaka wa 5, tunaenda wa 6. Kwa hiyo naomba nisaidiwe kwenye hili kwa sababu familia yangu inateseka. Lakini pia sina chochote cha kufanya kwa sababu kila kitu changu kimeibiwa.
Na msaada unaotaka ni nini sasa?
Msaada ikiwezekana, kwa kuwa lile jengo langu nimelijenga liko pale, mimi naomba nirudishwe pale, lakini vitu vyangu pia vitafutwe. Jeshi la polisi linisaidie kutafuta vitu vyangu viko wapi, kwa sababu waliochukua na waliotekeleza hilo tunao na ushahidi tunao na tunawafahamu. Vitafutwe vitu vyangu. Vitu ni vingi sana. Vitu ni vingi sana, kwa sababu baada ya mimi kuondoka pale naambiwa kwamba ni Fuso ndio iliitwa kuja kubeba hivyo vitu. Unaona? Sasa kiuhalisia, yani naomba msaada. Kiukweli naomba msaada sana. Mheshimiwa nisaidie, nisaidie sana. Hatuna namna yoyote. Yani hatuna namna yoyote. Sisi ni yatima. Sisi ni yatima. Mimi mke wangu hatuna baba kusema tumkimbilie baba tusaidie hichi, hatuna. Kwa naomba na mimi tusaidiwe kwenye hili.
Haya bwana, wafanya maamuzi mna sehemu ya kuanzia hapo. Sisi tunaonyesha tukupitia The Big Interview ambayo imekuwa ni sehemu ya watu kupaza sauti ili mradi tumpate kusikia na kuona kwamba bado kuna Watanzania ambao hawaridhishwi na namna ambavyo baadhi ya mambo yanafanyika katika ofisi za umma.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM.